Kwanza tunasema alhamdulillah kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata pale Kigali, Rwanda. Mchezo ulikuwa mzuri, Al Merrikh walikuja na aina yao ya uchezaji, tulikwenda na aina yetu ya uchezaji. Kila timu ilijiandaa vizuri, lakini faida kubwa ambayo klabu ya Yanga ilikuwa nayo kwenye mchezo ule ni hamasa kubwa ya mashabiki ambao walitokeza kwenye uwanja wa Pele. Ni zaidi ya 90% mpaka 95% uwanja wote ulikuwa umefurikwa na mashabiki wa Yanga Africa. Hamasa ile, mwitikio ule ukawafanya wachezaji waone kuna deni kubwa la kwenda kupambana kuhakikisha sio tu kumaliza mchezo wa kwanza vizuri, bali kupata matokeo mazuri ili mashabiki waliosafiri umbali mrefu kufika pale Kigali, Rwanda waweze kuondoka na furaha. Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumecheza vizuri, tumepata magoli mawili na mchezo umeisha salama kabisa.
Ile burudani nje ndani ya ambayo mlienda nayo bila shaka imelipa.
Kwa 100% tumepata burudani ndani ya uwanja, tumepata burudani nje ya kiwanja. Jana baada ya mechi kumalizika, nilizungumza na maelfu ya mashabiki wa Young Africans nikawaambia sasa huu ndio muda wa kwenda kuipata burudani ya nje. Tutokeni tuende tukazunguke Kigali, tutembelee huu mji. Kama una jezi yako ivae, toka nayo, nenda sehemu ya kula, nenda popote, nenda kajivimbe, nenda katambe kwamba wewe ni mshabiki wa Young Africans. Na nikawapa muda, baada ya miezi 9 mimi na wao tutaanza kupitia ripoti ya tu ambao waliifanya siku ya jana. Lengo ni kuona kuna vizazi vingi vya Young Africans vimetengenezwa Kigali.
Na mlisema baada ya hapa mliwashukuru washabiki ambao walienda kule, na baada ya hapo umesema kuna mission maalum pale Azam Complex Chamazi.
Yes. Kesho tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mengi kuhusu mchezo huo tutakwenda kuyazungumza kesho, ila kwa sasa wajue kabisa kwamba liko jambo kubwa tutalifanya kwenye mchezo wa Namungo siku ya Jumatano pale Azam Complex.
Ally Kamwe, wale jamaa waliwakamia kweli kweli ndani ya dakika 90, walipiga mabuti, mambo yalikuwa mengi, nguvu nyingi. Baada ya mechi wachezaji walikwambia nini?
Ni vitu vya kawaida kwenye football. Ukishakuwa unacheza klabu kubwa kama Yanga, hauwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa na timu ndogo. Huwezi ukazungumza mambo ya kukamiwa kwenye pitch. Ni vitu vya kawaida. Competition ipo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tunajivunia wachezaji wetu, tunajivunia uwezo ambao wako nao na namna ambavyo wanaweza kusurvive kwenye wakati mgumu kuipa matokeo mazuri klabu yetu.
Licha ya Ally Kamwe kuwa wewe ni afisa habari, lakini michezo ni mdau mzuri. Wapo mashabiki ambao wanaamini kwamba hii mechi imemalizika na wale Al Merrikh hapa wanakuja kumaliza. Kwa upande wako wewe unaamini itakuwa ni mechi ya kuja kumaliza tu?
No, haiwezi kuwa mechi imemalizia kwa sababu kanuni inasema mechi ni mbili, home and away. Mechi iliyoisha ya kwanza ni mechi ya away, na kwenye mchezo wa mpira wa miguu iko mifano zaidi ya 1000 hapa nilitaka nikutolee watu ambao walifanya comeback ya goli mbili wakiwa ugenini na wakaweza kuqualify. Kwa sisi kama Yanga tunaamini mchezo ule hujamalizika, na ndio ujumbe wa kwanza ambao kocha Gamondi alizungumza na wachezaji kwamba shughuli ya hapa Kigali imemalizika, bado kuna shughuli nyingine kubwa ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa hili
Sawa, Ali support Singida Big Star. Leo imepata ushindi kama wewe msemaji, lakini pia
ngapi ngapi Singida bwana?
Ameshinda 1-0.
naam, imeshinda 1-0 ya na
Ameshinda 1-0 Singida.
Mshambuliaji mpya Rupia.
mpira mwingi pia ya na mpira mwingi
Ameshinda 1-0 Singida.
Na sio moja bila, mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi ndio ameshinda.
pia
Kitabu chako kile
Ameshinda 1-0.
1-0.
Matokeo ya kitabu.
ulikabidhi, lakini mbili.
na mpira mwingi, lakini umepigwa pale.
Niliwagea mbinu tatu kwa kujua kabisa baada ya hapa watakwenda Misri. Walitakiwa wapate goli tatu. Wamepata goli moja, ni muda wa kuongeza dua sasa. Ushaona timu inakwenda kwenye mechi na kwambia Watanzania dua ziwe nyingi, maana yake hawakufanyia kazi mipango tuliyowapa. Tupongeze bwana Singida Big Stars, unajua ni timu mpya pia kwenye hii michuano. Games kuiangalia, of course ilikuwa kwenye safari. Nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu, lakini kitendo cha kushinda tu nyumbani maana yake wameweka alama yao. Wameweka alama yao kwamba wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania wao sio wanyonge. Kama nithibitishia mechi ilikuwa nzuri, walipiga mwingi, maana yake iko chance pia ya kwenda kujiuliza wakienda ugenini. Tuliwapa plan kwenye mechi ya nyumbani na naamini Singida hawana kiburi, wametumia. Basi bila shaka yoyote nitakwenda kuzungumza na Gamondi, tutawagea hizi plan tulizomkanda nazo El Merreikh waende nazo Misri, zitawasaidia kama watafata kile ambacho kimeandikwa pale.
Sawa sawa. Tumemwona Ayubu pale kwenye peji yao, anasema Ayubu huyu anachojua kudaka ni panzi tu.
Ni panzi tu. Yes.
Ayubu yupi huyo?
Ayubu niliyempost anachojua kudaka kwenye maisha yake. Watu wapunguze uchambuzi. Kitu pokee Ayubu anajua kudaka ni panzi tu.
Wamrudishe kwenye kazi yake ya msingi. Watamtetea sana, watachambua sana, lakini football ni game ya wazi. Akitokea mtu akakaa mbande kisewe imo. Mtu akila vizuri akisha, hata mimi nikila vizuri, nikaamka vizuri, nikawekwa hapa uwanja wa ndege, Ayubu akakaa kawe, nikilenga on target watu wanashangilia. Hautaki? Subiri waje hapa.
Ali, ulienda na gari, umerudi na ndege, tafsiri yake hii ni nini?
Tuna mechi hapa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo Football Club, na nimewambia tumekuja kuwatengenezea mashabiki wetu kitu kizuri kwenye mchezo huo. Kwa lazima ilikuwa nitangulie kwa ajili ya kuandaa logistic ili hawa mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu wakifika wakute kila kitu klabu yao imeshakiandaa wao kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Kwa hiyo viongozi tulikuja kwenye eneo kwa kuandaa huo mchezo wa siku Jumatano dhidi ya Namungo.
Lakini kuna taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, kuna mashabiki ambao mmewaacha kule, mmewatelekeza. Mmeshaipata hii taarifa?
Taarifa nimeiona baada ya kushuka hapa, na kimsingi mimi mwenyewe na mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu Haji Mfikirwa, alfajiri ya leo ambako msafara ule uliondoka pale Kigali Rwanda, mimi na Haji kuanzia majira ya saa 11 tulikuwa pale, unaelewa eh? Mabasi yote yaliondoka kasoro mabasi ya Geita. Mimi na Haji tulikuwa tuko pale, yalibaki pale, na wenyewe wanasema Geita palikuwa karibu kutoka Geita kuelekea Kigali kuelekea Geita, tofauti na safari kutoka kule kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo walikubaliana waondoke saa 2 kamili asubuhi, wabakia mabasi manne pale ya Geita, na baada ya muda kufika tukawasiliana nao wakawa wameondoka. Kama kuna hayo malalamiko ambayo yametokea pale, ni malalamiko ya niseme malalamiko ya kikoro, yani malalamiko ya watu ambao wanatafuta faraja. Unajua sisi tumetengeneza jambo ambalo ndio kwa mara ya kwanza barani Afrika limefanyika, kusafirisha mashabiki idadi kubwa namna ile kwenda kwenye mchezo wa ugenini. Kwa maumivu haya kwa watu wengine hayawezi kupona kwa haraka. Hayawezi kupona tu ghafla wakasahau kwamba Yanga wametengeneza rekodi hii kubwa, Yanga ina mashabiki bora ambao wameivunja hii rekodi. Sasa watu hawa wanakesha kutafuta sababu, kutafuta vijineno, kuipotosha jamii na kupotosha maana kubwa ya historia ambayo Yanga tumeiweka. Mimi niwaambie Watanzania na hususan mashabiki na wanachama Yanga Africans wote ambao mlisafiri kwenda Kigali Rwanda, jihesabuni nyie ni mashujaa kwa sababu mmeingiza klabu yenu kwenye historia kubwa barani Afrika na nyie mmekuwa sehemu ya hiyo historia. Kwa hiyo haya maneno ambayo watu wanawazungumzia wanawasemea ni maneno tu ya hovyo ambayo sisi tumeyasikia nikaona hayana maana, kwa sababu mimi personal nilikuwepo asubuhi, hakukuwa na mwanachama yoyote pale Kigali Rwanda, parking ameachwa. Bahati nzuri kwenye hii safari tulisafiri na ndugu zenu pia ambao ni waandishi wa habari, si ndio bwana? Mnaweza pia na nyie mka cross check mkawauliza, na Mpenja alikuwepo kule, nani Diego, wewe nani Kishamba alikuwepo kule, bwana Juma hayo. Mnaweza mka cross check na hawa waandishi ambao pia na hao wameondoka asubuhi, mkawauliza wakati mnaondoka kuna watu waliachwa.
Kwa Ali tunaomba ushare.
Unaelewa? Yeah.